Mwanamke mzuri si sura alionayo, bali mwanamke mzuri ni anafanya nini, ni unafanya nini. Usije ukaanza kuhangaika kwenda kutafuta hiki na kile, hiki na kile ili uwe mzuri wa sura, na ukijua kwamba watu wanatafuta kuwa mzuri wa sura, wanatafuta mwanamke mzuri wa sura, kumbe watu wanatafuta ni unafanya nini. Nafikiri unasikia hapo pana kelele za kanga kanga wengi wa kutosha. Kwa hiyo nimekaa niko kwenye mabanda. Mwanamke si sura alionayo, bali mwanamke ni anafanya nini, unapambana kufanyaje, kufanya nini, kwa sababu thamani ya mtu haiko kwenye uso ama sura ama umbile. Unakuta watu wengi mnajichosha sana, unaenda kutafuta hiki, mara nichome sindano niwe na makalio kama ya Wachina, manene sindano za Kichina nichome makalio yawe manene. Haujiulizi wao kwa nini hawachomi, ila Waafrika ndio mnachoma. Haujiulizi kwamba wao kule kwa nini hawachomi hizo sindano, ila huku tu ndo unachoma ili utafute maumbile. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike toka asubuhi mpaka jioni, yeye ni mwendo wa kubandika kucha tu. Kibandika kucha basi ameenda labda kuimba mziki, kimaliza kuimba mziki basi amerudi nyumbani, amekaa kijitahidi sana, ameosha tu vyombo, kafuta ndani, anajua ndo mwanamke huyo. Akipambana sana basi unakuta amejitahidi sana, ndo labda kapika chakula, ndo amejitahidi sana, ama kafua nguo, ndo amejitahidi sana. Lakini nasema nini watu wa Mungu, nasema kwamba mwanamke si sura ulionayo, bali mwanamke ni unafanya nini, unafanya kitu gani, unajishughulisha na nini ambacho kinazalisha. Mtu hutamani yale mafanikio alionayo, yani mtu hutamani mafanikio ulionayo, hatamani wewe sura yako hii. Wale malaya malaya ambao wanataka labda kuzini na wewe ndo wanaweza kana tafuta liumbile ambalo lipo lipo tu limejikunja, sijui namba 8, sijui la makalio ya. Na ndio maana unakuta picha zinazofuatiliwa saa hizi na wanawake wanajua kabisa kwamba ukitaka kumtega mwanaume wewe piga picha, tuma hii. Basi unakuta ukituma vitu vya kufundisha vya ujasiriamali vya kawaida kabisa, unakuta mtu haangalii. Lakini ukituma picha ya uchi kwamba afumaniwa sijui afanyaje, ama mdada kachora pale, unakuta watu labda milioni kadhaa wanaangalia. Na huwezi kukuta watu wenye akili nzuri wanaopenda kuzalisha wanaweza kafuatilia huko. Ni wale tu wavivu wavivu ndio wanaweza kafuatilia vitu kama hivyo. Lakini unakuta mtu anapendwa kwa sababu ya kazi, hata kama ni mtu maarufu, ni malaya sana, lakini mtu anajiuliza amefikaje fikaje kwenye umaarufu alionao. Kwa hiyo mimi napenda yani ule umaarufu na ufurukutaji alioweza kufanya mpaka akafika pale. Kwa hiyo mtu upenda kwa sababu ya kazi alizonazo, lakini kuna kazi mbovu, kuna kazi nzuri. Huwezi ukasema namtamani mtu malaya malaya na mimi niwe kama malaya malaya, au utafika mbali. Lakini kama unatamani kazi za mtu, basi tamani yule ambaye analeta manufaa katika jamii. Kisoma Mithali 12, Mithali 11 kuanzia mstari wa 22, 11:22 anasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kama pete kwenye pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Ni uzuri gani waliokutukuza nao? Je, ni uzuri wa kujilemba huku tu? Na watoto wengi mnachoka sana. Unakuta unaenda utazunguka mjini, natafuta mafuta fulani anayopaka fulani, natafuta nini? Unataka mafuta ambayo yataishia kuku, nataka niwe soft mzuri ili nikipita tota waki I say nimependeza, natafuta hiki hapa. Kwa unakuta ni wewe unashughulika na mambo ya huku, hata uzalishaji haupo. Ukiamka mdada, basi hutaki makucha yako uliyobandika hayo, hutaki yani hata yafanyaje fanyaje yatoke, yani hutaki kugusa kitu chochote. Hata ukiosha vyombo ni unaosha umeshika chombo, yani hautaki kuchafuka mdada wa watu, huna mashaka. Na ndio maana wanawake mtaishia kudharaulika sana, kwa sababu mmechukuliwa ni kama ni chombo cha zinaa. Umechukuliwa kama ni chombo cha zinaa badala ya kuwa chombo chenye nguvu ama chombo kisaidizi chenye kufanikisha mambo. Huyu akikwama huku, mwingine anatokea huku, sio huyu mwingine Yupo ndani kwa ajili ya kupokea tu kinacholetwa. Hapana. Siku ukifa mwanaume usipokuwepo, huyu mwingine atataabika sana. Na ndio maana watoto basi, kwa sababu ni maisha hayo, wamekulia hayo, wanajikuta kabisa basi anakimbilia tu kwenda kujiuza, anajua ndio maisha hapo, ajui kwamba kuna kuzeeka, utakapozeeka utaishije. Baadaye unaanza kuja kusema niombee watumishi, yani hali yangu sio nzuri, hali yangu ni mbaya. Kwa nini mbaya? Ana yani basi tunafikiri ni laana, naomba nyota. Nilicheka, kuna mtu mmoja kwa mtumishi Alex Songea kapeleka, kaenda amepoza upande, kaenda na ilizi, kaenda sijui na mafuta ya upako, kaenda na maji ya upako, yawezekana alishika na Biblia. Kwa anataka vyote hivyo, kitakachomfanikisha ndio hicho hicho. Unabeba ilizi, unabeba mafuta ya upako, unabeba maji ya upako, kitakachokufanikisha ndio hicho hicho. Na ndivyo ilivyo dunia ya sasa. Yaani ni mwendo wa kujichanganya, kitakachonifanikisha ndio hicho hicho. Lakini naongea nini? Naongea kwamba mwanamke yeyote, uzuri wako si sura. Sura ulionayo hata mwingine anaweza akawa nayo. Anaweza akatafuta hata mafuta ya Kongo akajichubua, akameza mavidonge, akawa mweupe. Lakini sicho kitu ambacho kinaweza kumvutia mtu. Kitu ambacho kinaweza kumvutia mtu ni kazi ulizo nazo. Mimi nimekata kwenye kabustani kangu haka. Naona niko na strawberry hapa, wanatuambiaga wazungu strawberry mang'ang'a. Si Wanyakyusa tulikuwa tunaita mang'ang'a. Yanaonekana yako hivi mazuri kabisa, yako hapa kabustani kazuri. Nimekaa hapa najipumzisha, basi unakuta naona vema kwa sababu ya zile kazi. Kwa hiyo hata mtu asipokuja kunitembelea, basi nazunguka huko, naona mabanda ya bata huko, naona mabanda ya kuku. Mtu huheshimika kwa sababu ya kazi, aheshimiki kwa sababu ni mrembo au umbile namba 8. Manamba 8 hayo hata Wachina madawa nayo wanaweza wakakutengeneza ukawa namba 8. Lakini kazi ndizo ambazo zinamfanya mtu aheshimike milele. Mtu aheshimiki kwa sababu ya sura. Mtu huheshimika kwa sababu ya kazi zake nyingi alizonazo. Anasema Mithali 22 mstari wa Mithali 11 mstari wa 22. Anasema kwamba kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri anayeitwa mzuri asiye na akili. Lakini unaangalia hapa, ukiona nyuma yangu kule kuna bustani iko nzuri tu ya kutosha. Nimekutoa pale, nimekuja hapa, unaona kuna mparachichi hapa, umeanza kutoa maua, unapanda, yani unafanikisha tu vitu twingi twingi ambato hatutachukua hela bila sababu. Mtu huheshimika ama mwanamke huheshimika kwa sababu ya kazi. Anasema katika Mithali 11:22 kwamba kama pete katika pua ya nguruwe ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiye na akili. Ukiona hapa basi unakuta mimi mume wangu hapati shida kwamba hivi itakuwaje. Mepambana, piga kazi nzuri nyingi za kutosha. Basi katika akiba yangu nikajiwekea hapa magunia ya mahindi, magunia ya mpunga, nimetulia hapa nazidi kumcha Bwana hata nikikuhubiria Injili. Sio kwamba tumechangisha hivi, havia chango. Hakuna mtu aliyechangia, bali katika kazi za mikono hii ya kwangu na pamoja na watumishi wa Mungu wasaidizi, tumepiga kazi hapa. Mmoja kijana nayeishi naye na binti nayeishi naye, tumepiga kazi hapa, tumezalisha vitu kama hivi. Kwa ukiona hapa basi tumejihifadhia mwaka huu, hatuna kihoro chochote kwamba hivi itakuwaje jamani, njaa inakuja. Mimi nimetulia hivi. Mwanamke si uzuri wa sura, mwanamke ni kazi. Unapambana, unapunguza majukumu ya huyo anayeitwa kichwa, unapunguza kwa sababu wewe ni msaidizi. Basi niko na kuonyesha tu kidogo hapa, tukaangalie mahali pengine. Mwanamke ni kazi, si sura. Mwanamke ni kazi, si sura. Ukiona pale pana kuku wa kutosha hapo, pana bata wa kutosha hapo, wanampokea mtumishi wa Mungu hapo. Ukiona hapa watu wa Mungu, yani hapa haina haja hata ya kwanza kudai fungu la kumi. Kwa mfano kama hivi, wewe unachukua fungu la kumi la nini?
Kwa mfano ukitaka kuku unachukua, ukitaka bata mzinga hapo unachukua, ukitaka bata wa kawaida unachukua hapo, ukitaka sijui kishingo kuku unachukua hapo, ukitaka chochote unachukua hapo. Hapo sijakuonyesha tu kwenye mabanda mengine, lakini bado pana kuku huko, pana bata. Unaona kabisa mwanamke mzuri hasifiwi kwa sura, mwanamke mzuri husifiwa kwa kazi alizo nazo. Kile unachokifanya ndicho ambacho kinakupa jina nachokipambania. Anasema katika Mithali 11:22, kama pete kwenye pua ya nguruwe ndivyo alivyo mwanamke mzuri asiye na akili. Asiye na akili ni yule ambaye hawezi kutekeleza mambo yake kwa ubora kama inavyotakiwa. Yeye anaangalia tu ni mafuta gani atakayonikaa vizuri. Je, ni mafuta ya Kongo au mafuta ya wapi? Basi ndio hivyo kazi hizo. Naona pana bata hapo, kanga naona waoga kweli kutoka nje. Naona kabisa mwanamke asifii kwa sababu ana sura nzuri. Sura nzuri ataishia kuchezea, lakini mfanikishaji yeye ataheshimika siku zote za maisha yake zote. Naona hapo pana kanga wa kutosha. Haina haja ya kukabana hapo na washirika kwamba jamani, sasa kuna njaa imeingia kwenye nyumba ya mchungaji. Hapo tayari mtu anafanya kazi yake ya mikono, basi unasisitiza injili ya jamani, nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo, nifuateni mimi, msilale njaa kama ambavyo mimi silali. Wanauliza maswali, mama ulali njaa, unafanyaje fanyaje? Njoo nikufundishe bwana. Basi unamwelekeza mipango kama hii kwamba unatakiwa upambane hapa, ufanye hapa. Na kuku wengine huku wanachungulia kwa mbali, wako kwa mbali kule wanachungulia. Lakini ukiangalia hapa kanga, wengine wako kwenye mabanda huko, wanaogopa kutoka huku nje. Watu wa Mungu, uzuri wa mwanamke si sura alionayo, bali ni ufanikishaji wa mambo anayofanikisha. Naweza mtu akawa na machunusi mengi huyo, lakini akiwa mfanikishaji wa mambo, unakuta ni kila mwanaume basi anamfuata kwamba yeye ndugu, basi nikoe. Sio kwamba naoa sura, naoa yale mafanikio, kwamba huyu imekwaje kwaje mpaka akawa na akili hivi. Lakini wewe unayejiita mzuri, wala hata huwezi kuishi naye, kwa sababu mtu anapenda ufanikishaji. Mwanamke husifiwa kazi na wala sio uzuri wa sura. Kadhalika mwanamke kadhalika kama pete katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Wanamuita mzuri kwa sura, lakini akili ni changamoto. Akili hazifanikishi mambo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufanikishaji wa mambo kadha wa kadha ambao Mungu kanisaidia. Lakini nipo hapa si kwa ajili ya kukutambishia. Niko hapa ili niweze kukufunza kwamba inawezekana. Vile ulivyo inawezekana. Haijalishi ulichoka kiwango gani, haijalishi ulikuwa huwezi kiwango gani, lakini vile ulivyo inawezekana. Usiishie tu kuwa ni mdada wa kujipodoa tu, hapana. We fanya kazi zako za mikono, zalisha vizuri, utapendwa na kila mtu. Yaani kila mtu atatamani aje ajifunze. Kila mtu atatamani aje ajifunze. Yaani hapa mimi nikitaka nije nipumzike basi nile hiki. Naenda kupigia kwenye mabustani ya watu wapi huko mapicha, wakati nyumbani kwako tu unaweza ukatengeneza bustani nzuri tu. Tena ikawa ya mboga mboga. Nitakuonyesha siku ikistawi hii kwenye mifuko. Hapa tumetoka kupanda, lakini nitakuonyesha vile inavyokuaga nzuri. Unakuta hata kama ukikaa kwenye nyumba za upangaji, bado unaweza ukafanya mambo makubwa sana na mazuri sana. Inawezekana kwako. Ili usiishi kwa kihoro kwamba mbona hiki hakiendi hiki, unaweza ukafanya mambo makubwa, inawezekana. Tatizo tu hujapata mtu wa kukuvuta akili ili uweze kufanya kazi sawa sawa, ili usitegemee tu 150,000 hiyo ya mshahara.
Yako maisha ya kuishi kawaida, na unakula mamboga mboga, unakula manini na una nawili, unakuwa vizuri tu, unakuwa huna mashaka. Kama ni mtu mwenye kujiremba, itakiwa basi tujirembe. Basi tulikuwa ni mimi mke wa mtu maarufu. Wewe unaonaje? Ningekuwa ni hapa nabadilisha nguo, naweka kiatu hiki, naweka hichi. Hapo ni kuambia tu watu wa Mungu, tumeni tu mafungu ya 10 huku. Si unaona tunawahubiria sana na tunapiga injili ya kutosha kwa tumeni, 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 tuna njaa huku. Lakini saa hizi hatuna njaa hata kidogo. Kama ni vitu vipo vya kutosha kabisa vya kula sisi, vipo vya kutosha, nimekuonyesha. Kwa hiyo hata kwako inawezekana. Ikiwa kwangu tu imewezekana, kwako inawezekana. Amen.